Billnass mpaka wakati tunazungumza naye hapa bado dunia nzima ilikuwa haijui jina la mtoto wake, na mpaka tunavyozungumza sasa hivi labda majirani na dada wa nyumbani na familia ndo ambaye anajua jina la mtoto wake yeye pamoja na mke wake ambaye ni mwanamuziki pia, Nandy. Sijui kwa nini anatuficha jina mpaka leo, but it's okay, inabidi tu respect privacy za watu, si ndio? Billnass alitupa show nzuri sana, ni msomi, anajielewa, mfanyabiashara mzuri sana, lakini vile vile nilimleta rafiki yangu, ndugu yangu, maana urafiki tumeshapita, Caro Ndosi, moja kati ya wajasiriamali wazuri sana ambao wameshawahi kutokea katika nchi hii, lakini vile vile anawasaidia watu wengi sana, ikiwa pamoja na vijana kwa kiasi kikubwa kuelewa haki zao wanapokuwa kwenye mitandao, kutumia teknolojia vizuri ili kuweza kujifaidisha kama ambavyo yeye anafanya, lakini vile vile story ya maisha yake ambayo imemfanya awe thabiti hapa alipo leo. Yangu matumaini ulienjoy. Yote 9 10, Sheki Pozeo. Pozeo bwana hodari sana, anajua sana kuongea na ni kipenzi cha watu wengi sana, ikiwa pamoja na mimi. Darasa lake lilikuwa huru na yangu matumaini wewe pia ulienjoy. Hebu tujikumbushe kidogo kuliendaje?
Mwenyezi Mungu anasema waamrishe familia yako kusali, yani kwa upole na uwavumilie. Sio ukimwambia leo tu nataka leo saa hiyo hiyo tayari awe anafanya. Hapana, haiwi hivyo. Unamwambia kwa upole. Mathalan, unaweza kumwambia mke wangu, toka mwaka ule 84 nilipokuoa, matiti yako yalikuwaje? Haya yalikuwa yamesimama. Sasa hivi yakoje? Yameinama. Sasa yanaswali matiti, wewe mwenyewe utaswali lini? Atafurahi kwa utani uliomfanyia, lakini ndani yake kuna ujumbe mzito na ukweli.
Jina lako haswa la serikali nani?
Naitwa Godfrey Deogratias Rugarabamu.
Rugaraba.
Rugarabamu ndio ilipotoka Garabi. Rugarabi, Gara what? Garabi, imetoka hapo.
Vizuri.
Nikikwambia mimi harusi yangu ya kwanza ambayo naifanya ni harusi ambayo nimeibembeleza sana. Naomba, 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 naomba. Yule mtu alikuwa hakutaki, anakwambia tulie mtoto mdogo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anapiga picha. Ni one of the people ambaye alinisupport pia kwenye movement zangu za kuwa mshereheshaji. Lakini yeye wakati naanza kuwa MC akaniambia, dogo, mjini hapa acha kuingia kazi za watu. Taolewa.
How does one choose a friend? Na unajuaje kwamba huyu atanifaa?
Okay. Kwangu mimi hiyo ni rahisi sana. It starts na mimi mwenyewe. Hivi mimi hapa value zangu ni nini? Na hiyo ni kitu ambacho ni binafsi sana. Ukishajitambua wewe ni nani, value zako ni nini, unakuwa unajitengenezea boundaries. Kwa hiyo kwangu mimi marafiki zangu wote we have the same moral values. Yani hivyo ni vitu ambavyo ni foundation, sio vitu superficial. Sijui kwamba tunapenda kuvaa hivi au sijui nywele. No, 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 no. Ni zile core values ambazo huwezi ukazicompromise. Unajua kwenye maisha hata kama kutafuta mwenza, huwezi ukapata mtu ambaye yuko sawa sawa na wewe, si ndio? Lakini kuna vile vitu kwenye maisha tunasema kama una ndoo ya maji au ndoo unatakiwa kujaza mawe makubwa, kokoto na mchanga. Lazima uanze na mawe makubwa. Mawe makubwa ndio yanakudefine wewe. Kwa hata kuchagua mwenza lazima uchague sio ambavyo mna mchanga ambao unafanana, mna mawe makubwa, kwa sababu hayo makubwa ndio yanakudefine wewe ni nani. Hivyo vimchanga na vikokoto hivyo mnaweza mka compromise. So to me, kutafuta rafiki, iwe rafiki iwe mwenza, lazima tuwe na foundation ambazo zimeshabihiana.
MC Garabi ni hustler. Hivyo naweza kusema kuhusu yeye. Wakati anaanza kutafuta maisha alikuwa akifanya kazi 4, okay, kama mwalimu, kama customer care kwenye moja kati ya mitandao ya simu hapa Tanzania. Alikuwa akifanya kazi kwenye godown moja huko kama kiwandani, na vile vile alianza kufanya kazi ya UMC. Kwa maisha ya leo, kijana ukimwambia afanye kazi 4 kwenye nchi kama hii ambayo inaendelea, hawezi kukubali. Kwa wenzetu ni mambo ya kawaida, lakini leo muangalie yuko wapi. Kuna harusi gani nzuri nchini Tanzania ambayo MC sio Garabi? Nadhani inspiration kubwa sana kutoka kwenye maongezi ambayo mimi naye tulikuwa nayo, lakini vile vile tulikutana na Brenda. Brenda is special, akiwa kama CEO wa CCBRT, lakini ni mwanamke ambaye kwenye mitandao ya kijamii ameiteka Na kile kisegment chake ambacho kinaitwa Dear Girl Child, wanawake wengi au wasichana wengi pamoja na wanaume wamekuwa wakisoma sana inspiration quotes ambazo anaziandika, na mimi binafsi pia alinivutia. Nilijifunza mengi sana kutoka kwake na namtakia kila la heri katika maisha yake. Lakini sasa nadhani tuende Bukoba. Bukoba kwa profesa. Profesa msomi. Ni profesa kwa sababu msomi, of course. What am I saying? But Anna Tibaijuka, mama yangu, shangazi yangu, kiongozi wangu, inspiration yangu. Unawezaje kuongea na profesa bila kuzungumzia Bukoba? Haiwezekani. Tafadhali enjoy.
Kuna mahusiano gani kati ya Wahaya na Kuringa?
Hai.
Kwa uelewa wako.
Sasa labda niulize hivi sasa, naomba unitathmini. Kwa hiyo nimelinga hapa.
Hapana, sio wewe. Ni Wahaya kwamba yani hata akisema kitu kwa nia njema, kwamba kwa mfano umesema mimi nimezunguka duniani karibu kote, sawa eh?
Ndio.
Lakini kwa sababu ni Mhaya mtu anaweza kusema unaona, lakini mtu mwingine akisema Mpemba inakuwa ni okay, alizunguka duniani.
Sasa unajua Tanzania tuna vitu vingi. Unapokuwa na utawala wa kifalme huwa unaleta utamaduni fulani. Sasa Wahaya kama kabila ni kabila maridadi, ndio napenda umaridadi. Na sasa hivi mkoa wa Kagera, nilikuwa nasema hapa juzi kwamba mkoa wetu sasa hivi umefilisika. Watu wanasema haiwezekani. Ni kweli, mimi ni profesa wa economics, umefilisika. Lakini Muhaya hata yule ambaye hajala amefua shati jeupe, ana tai shingoni, anakufa kisabuni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ule umaridadi. Sasa na katika ongea ya Wahaya haina tofauti na ongea ya Waingereza. Ni superlatives zinaitwa. Hatuzungumzi vitu straight kwa sababu ni feudalistic society. Ni society za kifalme. Huwezi kusema kwamba mfalme amelala. Kwa Kihaya ni dhambi. Mfalme anapumzika. Halali. Ningekuwa natumia Kihaya, ungekuwa na kifahamu. Kusema kwamba yani amepumzika. Huwezi kusema mfalme amekufa, mfalme hafi. Mfalme anatangulia. Sasa lugha yetu kwa hiyo, kwa mfano kusema kwamba naomba, huwezi kusema baba ninaomba hela, lazima uweke nuance. Useme naomba hela za sigara. Sasa hii ni culture.
Wazazi wangu sikufanikiwa kuishi nao muda mrefu sana, lakini baba yangu na mama yangu ni watu ambao wamegombana, lakini sijai kujua wamegombania nini.
Mapenzi.
Ya, baba yangu yupo anaishi Dar Mbagala, mama yangu anaishi Bumbuli bado.
Okay. All right.
Lakini nilifanikiwa kukaa muda mrefu sana na mama yangu. Baba yangu siwezi kumuelezea sana, lakini nampenda kwa sababu ni baba ambaye sijai kumuona akiwa na upendeleo hasa kwa watoto wake wala hata kwa mama yangu pia. Ni mtu ambaye hata nikikaa naye anaonyesha kama anampenda sana mama yangu, akikaa na watoto wengine ataonyesha kama anampenda mama yao. Kwa hiyo mimi namuona ni baba bora kwa upande wangu. Naweza nikasema mama yangu ni shujaa sana kwa sababu ni mama ambaye ametulea katika kipindi kigumu sana.
Tunapitia changamoto nyingi kama wanawake, kwa hiyo ni muhimu sana tukaendelea kuwafundisha watoto wa kike na wa kiume kujua umuhimu wa kusimamia kwenye usawa kwenye ngazi za maamuzi. Nilipata nafasi ya kutembelea wodi ya watoto njiti kwenye mazingira tu ya kawaida na sikuwa na interest. Nikarudi nikaja kumsimulia mama yangu kwamba nimetembelea leo kama misala, tumeenda kutembea kwa watoto wachanga, nikaona kama kuna watoto hawako vizuri. Akaniambia, unajua wewe ulizaliwa njiti, ulizaliwa na gramu 900, unajua ulikuwa huwezi kunyonya, ulikuwa huwezi kupumua, ulikaa kwenye msaada wa mashine kwa miezi 3.
Karibu tena, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, unaangalia Salama na Recap. Okay, watu 38 ambao walikaa kwenye meza hii tulizungumza nao binafsi kinaga ubaga na mambo mengi sana nilijifunza kutoka kwao. Tulienda zetu Lushoto. Yes, tukakutana na Kusa, alikuja hapa kwenye meza. Lushoto ni kwao tu, don't worry about it. Ni kwa najazia tu. Kusa hodari. Mama yake alikuwa katika mazingira magumu sana, pamoja na kumlea yeye pamoja na mzee wake. Kuja mjini akajiunga kwenye relationship na moja kati ya wasanii wa muziki hapa. Ilikuwa relationship sio nzuri ambayo ilizaa mambo mengi sana, lakini sasa katulia. Katika episodi zetu 38 tulizungumza na Bi Doris Mollel. Doris Mollel ni mama wa mtoto mmoja. Ameolewa, ndoa yake sio kubwa sana, yani haijakaa muda mrefu, lakini vile vile ni mjasiriamali, ni mtu ambaye anajitolea katika kazi za kijamii na Ana foundation yake ambayo inadili na watoto ambao wamezaliwa kwa wakati hawajafikia muda wao, wanajulikana kama njiti. Doris yeye pia alizaliwa wakati muda wake haujafika, na hiyo ni moja kati ya misukumo ambayo aliipata kwa kuanzisha foundation hii ambayo inasaidia kuokoa maisha ya watoto wengi sana. Yangu matumaini naye pia amekufunza jambo katika maongezi yetu haya ambayo yalitokea katika msimu huu. Sasa ni wakati wa kumtazama rafiki yangu ambaye pia ni kaka yangu, ambaye pia ni role model wangu mimi pamoja na watu wengi sana. Mchoraji katuni bora kabisa ambaye ameshawahi kutokea katika nchi hii. Michoro yake kila ikitoka asubuhi watu huanzisha mijadala ya kusema anamaanisha hiki, anamaanisha hiki. Yeye anakuwa akatulia tu anatusikiliza, na kwa mujibu wa maongezi yetu hapa aliniambia kwamba yeye pia macho humfunguka saa zingine kwa tafsiri za michoro yake ambazo watu mbalimbali huwa wanatoa. Moja kati ya interview ambazo nilienjoy sana mimi pamoja na watu wengi ambao waliangalia kipindi hiki. Hebu tumtazame.
Bwana, mimi sina marafiki. Nina watu ambao nafanya nao kazi, nakutana nao kwenye mazingira ya kazi. Unaweza ukaita ule urafiki kwamba bana vipi, safi nini, tia story. Baada ya hapo nikichoropoka kivyangu. Unaweza ukawa na watu unaofahamiana nao, sawa, ambao unawasaidia na watakusaidia.
Wengi.
Wanakuja kwenye misiba, mkikutana unasimama, unazungumza nao. Akipata na shida utaenda, ikatokea umepata na shida atakuja. Mara nyingi mtu ambaye ni rafiki kuna sehemu unafungua, si anakufungulia na wewe inabidi umfungulie. Kuna mambo yako anayejua, usimruhusu mtu akakujua sana.
Cha kwanza kabisa mimi naona kwamba kutokana na familia zetu, unajua kuna ile misingi ambayo unaianzia kutoka chini. Sasa siwezi kubeza kwa hichi kitu, lakini sisi familia zetu nyingi sana wachezaji ni familia za kimaskini. Yaani haziko na ubora sana ule ambao kwamba mtu anaweza akawa anaeleweshwa kitu akaelewa, yani akawa hata kama hajaelewa atapata mwalimu atakaa naye hata chini, atapata muda wa ziada, atamuelekeza tena aelewi mpaka ataelewa. Lakini sisi unaweza ukasoma lakini ikawa ikiisha kile kipindi ndo basi.
Nimegundua comedy wakati I was 10, na nikajua kwamba I have a gift, a talent ya kufurahisha mazingira yani.
Ndio. Ulikuwa unafurahisha tu ukumbini, si ndio? Au shuleni?
Hata si ukumbini, marafiki nasoma hapo, niko prep, niko primary school. Yani natembea na yani hata nipata pocket money kidogo hivi nachukua vitu ambavyo ni vya vituko. Yani kuna, yani si ati nielezee. Kuna ile mipira fulani hivi ambao kirusha hivi na nata ukutani afu taratibu inashuka yani. Yani nilikuwa nanunua vitu vya kijinga jinga. Baadaye nikatathmini kwamba hivi vitu vinafurahishaga watu. Unaona? Sema nilikuwa sina, yani sikujua jinsi ya labda kuconvert ikawa labda ni pesa.
Hawezi kuzungumzia mpira wa wanawake kwenye nchi hii kwa miaka hii ya karibuni kama hautamzungumzia Feti Dancer. ID yake hijab, mbavu moja nzuri sana ya upande wa kulia. Okay, anapokuwepo yeye na mpira upo. Na mtu akija na mpira lazima mpokonye aende akafanye mambo mengine, na ukimwacha anaitia nyavuni. Tulimtafuta tukazungumza naye kuhusu safari yake, mapenzi kwa mama yake na bibi yake na babu yake, lakini zaidi mapenzi yake kwa mpira, na je, mpira umemfanyia nini? Yangu pia matumaini ulienjoy. Evans namfahamu zamani kama mjasiriamali na yeye. Moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya nilikuwa nataka kumuuliza ni kwa nini kila siku amekuwa akichagua show za asubuhi za kwenye redio. I'm sure kuna show nyingi ambazo angeweza kufanya, lakini siku zote amekuwa akichagua kufanya show za asubuhi. Jibu lake liliniamsha sana. Aliniambia moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya achague show za asubuhi ni kwa sababu by the time inafika saa 4 yeye anakuwa ameshamaliza mambo yake yote na anajua kila kitu ambacho kinaendelea duniani. Kwa hilo heshima yake kubwa sana. Wageni wengi ambao walikuja kwenye hiki kipindi, kwa sababu tunazungumzia stori za maisha yao, hakuna mtu ambaye hakumzungumzia mama yake. Aidha yuko duniani au ameshatangulia mbele ya haki. Na kwa wote, kila mmoja ana hadithi nzuri kuhusu mama yake.
Ili kufikia malengo ni lazima uwe na moyo wa kujitoa. Ni lazima uwe na moyo wa kutokuchagua kazi. Ni lazima uwe na moyo wa kutokumtegemea mtu. Ukijiwekea mazingira ya ugumu, ndipo unaweza kupata alternative ya kitu kingine. Ukijiwekea mazingira ya urahisi, utaishi yale maisha ya kuombaomba kila siku. Kwa yule kijana ambaye yuko nyumbani na kusisitiza, kama unajijua kabisa wewe una kitu fulani ambacho unacho na kuna kitu unaona kabisa kuna mtu ukienda kwake atakusaidia, kama huyo mtu anahitaji pesa na wewe pesa huna, tafuta kitu kingine ambacho kitaweza kumvutia yule mtu aweze kukutoa nafasi hiyo na kukuweka kwenye nafasi nyingine. Vipaji wa mara nyingi vinakupumbaza, afu katika ule muda uko peak ukashindwa kuwa successful kwa sababu ya tabia zako, dharau, wewe unavyoongea na watu. Hicho ni kitu ambacho mimi kimeshanitokea kwenye maisha yangu. Nilikuwa DJ mkali sana, opportunities ziko nyingi sana, lakini nilikuwa sipati nafasi. Nalipwa mshahara mdogo kazini. Yaani naona mbona huyu jamaa hamna kitu, namzidi kila kitu na wengine nimewafundisha. Mbona mimi sipati hizi nafasi? Nikaja nikajigundua mimi hapa ni kauli ndio ilikuwa zinanifanya nashindwa kuendelea mbele.
Kwanza kabisa mazingira ambayo yanatokea Knuckles ina maana imeanza toka mwaka 80 na ngapi huko, miaka mingi kadhaa iliyopita. Sasa na siku zote ukikaa na uwalidi lazima utanukia. Kwa sababu kipindi cha nyuma wakati niko mdogo mdogo tulikuwa tunaamshwa, jamani Tyson leo anacheza. Kipindi kile raundi ya kwanza, raundi ya pili Tyson kashawazimisha watu. Ilikuwa ngumu lakini kumshawishi mama, lakini alinielewa kutokana na mapenzi ya mama kwa mtoto wa kiume. Akaongea na mzee, basi kishingo upande nikapata baraka kutoka kwa wazazi wetu wawili.
Msimu uliisha kwa kia juu sana kwa DJ Ali B ambaye ndo gumzo la nchi hii kwa sasa. Jinsi anavyoongea, jinsi anavyojibeba, jinsi ambavyo anafanya kazi yake. Ukikuta sehemu Ali B yupo, kama wewe DJ basi jifiche. Huo ndo ukweli. Alitufunza mambo mengi sana. Historia ya maisha yake ni moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia navyo na tunashukuru kwamba tumesikia, maana na sisi pia tumejifunza ndani yake. Vipi kuhusu Champ? Mfaume, Mfaume. Yes! Nilifurahi sana Mfaume alipokuja akakaa kwenye kiti hiki kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao nawaadmire sana. Kijana mdogo ambaye familia nzima ilikuwa inadhani atakuwa footballer, zaidi baba yake. Mama yake ndo shujaa wake na ndo ambaye mpaka leo anampeleka ukumbini anapokuwa na fight ya aina yoyote. Ni fighter kabisa. Nilienjoy sana show yake. Yangu matumaini, mabibi na mabwana, nawe pia umeenjoy kila kipindi ambacho kilikuwa kinakuja kwenye TV yako kupitia Maisha Magic Poa. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, kwa wageni wote ambao walikuja, napenda kuwashukuru kutoka kwenye mvungu wa moyo wangu, lakini zaidi kwa crew hii ambayo imenizunguka humu ndani, ambao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wewe unapata burudani iliyotukuka. Huu ni mwanzo wa mazuri ambayo tutakuwa tunakuandalia au tunakuwa tunaendelea kukuandalia au tumekuwa tukikuandalia, tunaendelea kukupikia ili tutakapokutana msimu ujao kuwe kuna raha zaidi. Mimi naitwa Salama, kwa niaba ya kila mtu humu ndani, asante sana and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,